Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mvua zinazonyesha katika jiji la Dar es Salaam zimepelekea baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuwa katika hali ya sintofahamu kufuatia maeneo wanayoishi kujaa maji katika eneo la Msisiri wilayani Kinondoni. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema utupaji takataka hovyo na watu kujenga eneo la bwawa kumechangia kutuama kwa maji hayo ambayo ni hatari, kwani yanaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko, na wameiomba serikali kuwapatia msaada wa mashine ya kuyanyonya maji hayo ili waweze kurudi kwenye makazi yao.
Kipo ni watu ambao walojenga hapo katikati pasipokuwa na mwelekeo maalum na pasipokuwa na vibali maalum vya ujenzi. Inabidi tu miundombinu ya kisasa ambayo itakayoweza kutusaidia hapo ni kama mifereji au wachimbe pa nini bomba wachimbe pipe ambayo iweze kupeleka maji baharini.
Sababu nadhani kama kule angepiga mtaro wa kutoa maji kabisa, afu kwa sababu kwa kuwezekani huko juu huko ndo kuko chini kidogo, ina maana angepata njia kusema tupitishe mtaro hapa jamani. Mwenye nyumba ambayo kama nyumba yako iko hapa labda mwisho hapa, unaambia bwana, sisi tunataka tupitishe mtaro ili maji yasisumbue baadaye. Kwa hiyo unamegewa sehemu yako na huku inapatikana sehemu ya nini ya mtaro, maji yanafanyaje? Yanapita. Kwa hiyo ingekuwa watu wasumbuki.
Hii serikali isaidie watu hapa chini kuwatengenezea mitaro ya kutoa maji hapa kupeleka hata baharini kule, ili kuondokana hii hadha watu wanaopata majanga kila kukicha mvua.
Magonjwa yapi yanakuwa hatarishi katika
Kuna mahoma ya tumbo, kama kuangalia sasa hivi vyoo vile vimejaa maji, wadudu funza anapanda juu. Yaani kwa kweli ni shida.